Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa akaunti ya Tiffah Dangote baada ya Zari Boss Lady bwana kuwa ameposti picha kama tisa kwenye akaunti hii ya Tiffah Dangote. Tunafahamu hizi akaunti bwana zinaendeshwa na Zari Boss Lady. Kwa hiyo unapoona kitu kinapostiwa kwa Tiffah, basi jua ni Zari huyo ndo amefanya hivyo. So ameposti hapa picha ya Diamond Platnumz akiwa na hawa watoto watatu, Nillan, Tiffah na NJ. Alafu hapa Zari akaja tu akaandika kwamba "Cycle too small, no squares needed, #family", kwamba bwana cycle ni ndogo sana, cycle ni ndogo sana. Hakuna makando kando, mara wo yuko sijui kwa mwingine sijui nani nani, mwingine sijui yuko wapi wapi, mwingine no, ni hao hao watatu ambao unawaona hapo. Anasema small cycle, cycle too small, no squares needed. Kwamba kuna huyu, kuna huyu, kuna yule, kuna kule, kuna nani, kuna no, hakunaga mambo kama hayo. Baada ya kusema hivyo comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba outfit ya just amazing. Anasema kwamba oh, anasemaje huyo? Yakaja akasema madogo maisha mshapati, kwamba madogo maisha mshayapatia, hakuna kuhangaika na ajira baadaye. So huyu hapa anasema kwamba hawa madogo bwana, maisha waishayapatia, hakuna tena mambo ya kuanza kuhangaika na ajira baadaye, kwa sababu kwamba da, wacha nipambane tu, najua la Kariakoo. Yakaja akasema kwamba du, huyo Nasibu Junior anaonekana very very exactly na baba yake. Yakaja akasema kwamba huyo ndo Diamond mdogo, copy and paste. Yakaja akasema utajua hujui, kwa sababu kwamba hapo Zari kajibu sio bure kutokana na rumors za Hamisa Mobetto. Yakaja akasema hapana, angalia hizo picha zote vizuri, utaona kitu na utapata jibu. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba ila si umeelewa msomi, anasema psycho ni ndogo. Yakaja akasema nimeipenda ni kavaa green coat ya NJ. Anasema kwamba na NJ naye kavaa green trouser. Anasema kwamba du wakafanya akawafanya iko. Yakaja akasema kwamba hilo koti lilikuwa ni la NJ. Anasema kwamba I think ilikuwa Nillan ana nguo zake special, lakini wakaamua kumvalisha NJ koti wakampatia Nillan ili mambo yawe safi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba no DNA needed. Angalia midomo yao tu, very very beautiful family. Naona bwana. So hapa anasema hakuna mambo ya DNA, ukitazama tu midomo utajua kwamba hizi ngoma zinatoka kwa sperm moja. Hii akaja akasema pia kwamba ila kwa hawa no DNA needed, copy and paste, no janja janja. Akamtagi Hamisa Mobetto. Hii akaja akasema kwamba Hamisa na Mange anasema kwamba inabidi waje wasome hii caption. Anasema kwamba jamani, watu kidogo amuue Zari kisa Nillan. Ona sasa hivi Nillan anapendwa kweli kweli na familia. Kwa sababu kwamba nani haelewi caption. Anasema kwamba kimewaramba mtu kwingine. Yakaja akasema kwamba angalia midomo yao tu, Mondi mtupu. Anasema Diamond umejua kuwapa huo mdomo wako wanao wote aisee, Mungu akutunzia uzao wako na wapenda sana. Yakaja akasema kwamba yes yes, no squares needed mama, you are right. Anasema kwamba wacha wale ambao wanataka huruma kutoka kwa jamii. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasema kwamba Dylan should be here, yule mtoto hana hatia jamani. Huyu akaja akasema who is Dylan, who is? Yakaja akasema kwamba Tiffah is such a big sister. Yakaja akasema kwamba you look so amazing. Anasema kwamba kiukweli nyie wote you are so beautiful. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba watoto wa Diamond Platnumz wote wamefanana midomo mpaka raha. Yakaja akasema kwamba tunaombwa DNA kwa kulazimishwa. Anasema kwamba just because hawa watoto wamekutana. Huyu akaja akasema kwamba this is beautiful. Yakaja akasema kwamba Mama T anasema kwamba gongelea hapo hapo.
Akaja akasema kwamba mbwa mwitu usimfananishe na mbwa wa kufugwa. Akaja akasema kwamba oh, jamani watoto wote siku zote ni innocent. Anasema kwamba tafadhalini sana acheni kumzungumzia Dylan. Kwa sababu kwamba haka kadogo kana mapozi ka NJ. Watu wanasema kana mapozi kweli kweli. Akaja akasema kwamba wote wamefanana midomo yao na baba yao. Halafu kuna watu wanasema Nillan sio mtoto wa Diamond. Akaja akasema kwamba kwa mbao hamjaona vizuri, no squares needed, just in case hamjaona. Akaja akasema kama kuna mtu kakatwa au macho yangu vile. Akaja akasema pia kwamba slide number 6 hizo midomo yao jo. Akaja akasema guys, Mondi ana damu kali sana, hebu angalieni midomo tu. Akaja akasema watoto wa mastaa kuliko kwamba watoto mastaa kuliko Harmonize mabange. Akaja akasema kwamba family over everything. Akaja akasema kwamba hizo midomo zimefanana kwelikweli, debate closed. Akaja akasema kwamba oh, we all know who typed the caption. Akaja mwingine pia akasema kwamba jamani, mimi Tiffah nimeshamaliza, kwamba mimi Tiffah nimeshamaliza. Jamani. Akaja akasema kwamba wanapendeza jamani, akasema kwamba good life and daddy. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba wow, no DNA needed. Anasema kwamba if you are Diamond Platnumz, anasema kwamba you don't close your mouth. Anasema kwamba look at slide number 6. So huyu hapa anasema kwamba no DNA needed. Kama wewe ni mtoto wa Diamond Platnumz basi mdomo wako siku zote haufumbwi. Akaja akasema nimecheka mpaka baba mtu mdomo uko wazi. Akaja akasema kwamba slide number 6 midomo sasa imefanana kweli kweli.